Teknolojia ya kisaki GMO katika mimea na mifugo imehakikishia Wakenya kuwa imeweka mikakati ya kudhibiti vyakula vilivyotengenezwa kisayansi. Mkurugenzi ama kaimu mkurugenzi mtendaji wa mamlaka hiyo Nehemiah Ngetich amewashauri Wakenya kutumia bidhaa za GMO zinazouzwa katika maduka yenye leseni. Aidha, Ngetich aliwaonya wachuuzi wa bidhaa za GMO nchini ambazo hazijazingatia vigezo vilivyowekwa, akisema kuwa watachukuliwa hatua kali za kisheria.
We are here to ensure that GMOs, regulation of GMOs is well done in Kenya. Currently, we are there as an authority to ensure that any GMO that is approved in Kenya is safe for human and animal consumption. That is our main mandate.
The government has put enough systems to ensure that any GMO that will be released by the National Biosafety Authority is safe, and there should be no concern in terms of their consumption, either by the humans and also by our animals.
Wafanyabiashara hawajui kutofautisha agroecology na mambo na nini GMO. Ninaomba chairman na CEO upee Bwana Odongo pesa ya sensitization, kwa sababu hawa kina mama wakibeba vitu wanafikirianga tu amebeba GMO, hata kama amebeba organic product ni GMO.
Tuangazie taarifa.